Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Kizazi cha Injili, ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ni matumaini yangu unaendelea vizuri, haijalishi mapungufu ama hali ngumu unayoipitia. Inawezekana yako mambo ambayo ungelitaka yaonekane lakini bado hajafikia. Nataka nikwambie Mungu ni mwaminifu. Inawezekana yako maswali mengi ambayo umejiuliza, na katika maswali hayo bado hujapata mpenyo, hujaona njia, hujapata majibu, lakini ni maombi yangu kwenye mafundisho haya, anza mwanzo mpaka mwisho, liko jambo ambalo Mungu anakwenda kujibu katika maswali yako na kuna sehemu unaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi mtumishi wako Luka Mfaburi ambaye ninatumika chini ya uongozi ama mamlaka ya Baba Jacobo Muisa Bisimwa. Wako watu wawili ambao tunataka kwenda kuongelea kwa siku ya leo na kisha tutakwenda kwenye somo letu. Watu hao wawili ni watu ambao walikuwa wanakaa mtaa mmoja, na katika mtaa mmoja huu watu wawili hao walipitia shida, walipitia matatizo, na kila mmoja aliomba kadri na gisi alijisikia kuomba. Wengine walitoa sadaka, wengine walimtumikia Mungu kwa uaminifu, na walipoona majibu ambao wangelitaka Mungu awajibu haijaonekana, wakaenda kanisani. Walipofika kanisani, wakaleta mahitaji mbele ya mchungaji, na walipoleta mahitaji, basi mchungaji akamwambia, njoni hapa mbele tuombe. Mungu wetu anaweza, Mungu wetu atajibu, Mungu wetu anaponya, Mungu wetu anaokoa, Mungu wetu anabariki. Mchungaji akaanza kuuliza kila mmoja mmoja, na yule wa kwanza alianzia akasema, baba, nini unachotaka? Akamwambia mchungaji, nina matatizo, nyumba yangu yote inakumbwa na magonjwa, na hivi tumepokea habari mbaya ya kusema magonjwa tunayogonjwa hayana tiba, magonjwa tunayokuwa nayo hayana tiba, hivi tunasubiri wakati wa Mungu fike, umoja umoja, wakati kifika na tufariki. Akamwambia mchungaji, kama kuomba tumeomba, tumekesha, tumefunga, lakini hatujaona majibu. Kama ni sadaka, tumetoa sadaka, lakini hatujaona majibu. Kama ni kumtumikia Mungu kwa uaminifu, tumetenda vyote, lakini Bwana hajatujibia. Basi mchungaji akasema, uwe na imani, tutaomba na Mungu atatenda. Mchungaji akauliza ule wa pili ili waombe kwa pamoja. Akamwambia, ndugu mpendwa, na wewe tatizo ni nini? Akamwambia mchungaji, tatizo ninayokuwa nayo ni kazini kwangu, nimefungua kazi, na nilipoanza kazi biashara vyangu vilikuwa vinatembea vizuri, wateja walikuwa wengi, lakini ghafla nikaona wateja hawaingii tena kwenye duka langu, sioni tena mafanikio. Nimeomba, nimefunga, nimefanya yale ambayo yanayostahili mimi kufanya ili nione mkono wa Mungu kwenye biashara yangu. Kama kuomba, nimeomba, nimekesha, nimefunga. Kama ni sadaka, nimetoa hata na fungu ya kumi, mchungaji. Kama ni uaminifu, kwanza mimi ni mwimbaji, naimba na watu wanaokoka, watu wanabarikiwa, lakini mpaka sasa sijaona wateja, sijaona mafanikio. Ninakuja mbele zako mchungaji ili upate kunisaidia. Basi mchungaji akamuuliza, ni kazi ipi unayoifanya ili tuombe kwa pamoja na Mungu ajibu? Akamwambia mchungaji, mimi ni mtengeneza jeneza na ninauza, na hapa nyuma nilikuwa nikitia jeneza katika duka langu, wateja walikuwa wengi, nilikuwa naona biashara vyangu vinaendelea, watoto wangu walisoma, lakini sasa sioni wateja, ninapangia nyumba na hivyo wananiambia watanifukuza, hata watoto wangu hawawezi wakaenda shuleni. Mchungaji amechanganyikiwa, akasema niombe maombi gani? Nikiomba ajili ya biashara ndogo ambaye anauza jeneza, watu manake wakufe ili biashara yake iendeke, na yuko mtu hapa mwenzake ambaye ameleta mahitaji, wameleta habari mbaya kama watakufa. Mchungaji alikaa kimya. Sijui kama ingelikuwa ni wewe ndiye mchungaji, ni maombi ipi ambayo ungeliomba? Twende kwenye somo letu. Somo letu leo tunaliita dawa ya kifo. Fungua Biblia yako mahali ulipo, tusome katika kitabu cha Yohana 9 mstari mmoja ule wa 31. Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kumbuka somo letu ambalo tunaongelea leo ni nini? Dawa ya kifo. Na kifo tunakifahamu sisi sote. Kifo kinakuja mahali ambapo hakuna na uzima. Inawezekana ni ndoa yako ndio imekufa, inawezekana ni kazi yako, inawezekana ni maisha yako, lakini Biblia inasema Mungu huwasikii wenye dhambi, lakini mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu, huyu Mungu husikia maombi yake. Inawezekana yako mambo mengi ambayo umemwomba Mungu na ukaona Mungu amechelewa, Mungu hayuko, Mungu amelala.
Mungu amesinzia, Mungu amesafiri, ukaona kabisa kama Mungu amekuacha. Lakini nakuja nikwambie, chunguza maisha yako, chunguza mapenzi yako ambayo unafanya mbele za Mungu. Biblia imesema Mungu yasikii maombi ya mwenye dhambi. Uso wa Mungu kila wakati unafichama kwa sababu ya mabaya, na ndio maana unakuta vitu vyako vinakufa, uzima unapotea, unafika kumlaumia Mungu, lakini Mungu ana tatizo na wewe binadamu, ila dhambi ndiyo inakufanya Mungu asijibu maisha yako, asijibu maombi yako, asijibu mahitaji yako. Hata ukisoma katika kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza na mstari wa pili, Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka wala usitaki kuwaokoa, ama sikio lake si zito lisitaki kuwasikia. Naomba nielewe vizuri mtu wa Mungu, kile ambacho unachochukulia kama ni tatizo ambacho kinafanya Mungu asisikie maombi yako, Mungu asijibu, Mungu asikuponye, Mungu alete uzima kwenye maisha yako, sio vile, lakini kitu kimoja tu. Ukisoma mstari wa pili ndipo utakuta sababu ya kitu ambacho kinafanya leo ufunguliwi au barikiwi na mambo mengine. Anasema lakini maovu yenu ndiyo yamewafarikisha na Mungu, na inafanya uso wake anauficha ili msitaki kumwona, na dhambi zenu zinauficha uso wake, anafichama hata hataki kuwasikia. Ajili ya nini? Dhambi, machafuko. Na kuja nikwambie, hata kwenye maisha yetu sisi binadamu, tunapoenda hospitalini tunamwambia mganga, tunajieleza mbele ya daktari, nimesikia tumbo inauma, kichwa kinauma, sijui miguu inauma. Mganga huwa anakuswali, imeanza lini? Umetumia kitu gani? Ni kwa sababu mganga anaona vile ambavyo vinavyoonekana sio ndio sababu. Hapana, yale unayoyaona kwenye macho yako, anatafuta chanzo ya kile kitu ni nini, ndipo anaenda kwenye vipimo ili atake kujua anatibu nini. Hajatunza kichwa, hajatunza tumbo, lakini anatafuta kujua nini kilichosababisha tumbo kuuma na kichwa kuuma. Ndio vile vile navyo Mungu anavyotumika, ndio Mungu anavyofanya, anaangalia utakatifu wako. Je, dhambi ina nafasi kwenye maisha ya huyu mtu? Watu wengi wanadhani kama hawajapata vile wanavyotaka ni kwa sababu fulani, lakini Biblia inasema dhambi ndiyo chanzo ya kifo. Dhambi ndicho kinakufanya unalia, unasumbuka, unapitia maisha mabaya. Ni dhambi peke yayo, hakuna kingine ambacho kinakusumbua mpendwa. Mrudilie Bwana, tubu kimaanisha, kwa sababu Biblia inasema azifichaye dhambi zake atahukumiwa, lakini yule azitubuye na kuziacha huyu atamuona Bwana. Nasema huyu atamuona Bwana. Rudi ukijikosoa, chunguza maisha yako, acha dhambi mtu wa Mungu ili upate kuishi. Acha dhambi mtu wa Mungu ili upate kuona maisha mema, ili upate kuona baraka za Bwana, ili upate kuona uzima kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye mwili wako na vitu vyako vyote. Acha dhambi ili upate kumtumikia. Inawezekana umejiswali maswali mengi, mbona kama ni kutoa sadaka, nimetoa sadaka hata fungu ya 10 kwa sababu nimehubiriwa. Nikitoa Bwana tabariki, nikitoa Bwana atafungua malango na madirisha mbinguni, atanyeshesha mvua ya baraka. Lakini kumbuka Biblia inasema sadaka ya mtu mwovu ni chukizo mbele za Bwana. Sadaka yako haitakufanya umuone Mungu, haitafanya lete uzima, lakini kinacholeta uzima ni kuishi maisha matakatifu ya kuacha dhambi. Inawezekana ni mwombaji, umeomba ukakesha ukafunga na ukamwambia Bwana, mbona wamesema maombi ndiyo silaha, maombi ndiyo inafungua, maombi ndiyo inabomoa, maombi inaponya. Mbona nimeomba lakini sijaona kitu? Ikumbukwe Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi, mtu wa Mungu unayenisikiliza, ni kelele mbele za Mungu, lakini maombi ya mwenye haki ni kama vile manukato mbele za Bwana. Bwana anapoisikia maombi ya mwenye haki, anasikia inanuia vizuri, inamfurahisha, anafungua malango, anafungua madirisha, anakaa katika maombi hiyo, anaishi katika maombi hiyo na kuachilia baraka, anaachilia majibu sawasawa na maombi ambayo umeomba kwa Mungu. Watu wengi wanadhani kwa sababu wanamtumikia Mungu, kwa sababu ni waimbaji, anahisi anapoimba watu wanaokoka, wengine wanatubu, wengine wanafunguliwa. Anasema hii ni moja ya Bwana kusikia maombi yangu, ni moja ya Bwana kuniponya, ni moja ya Bwana kutoa mauti ambayo Kwenye maisha yangu. Lakini kumbuka katika kitabu cha Amosi 5:23, ukisoma vizuri Biblia inasema, ondoweni kelele za nyimbo zenu, sitaki kusikia hata sauti za vinanda vyenu. Kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Nataka leo nikwambie mpendwa, dawa ya kifo ni dhambi. Dawa ya kifo ni dhambi. Haijalishi ukubwa wa dhambi, haijalishi wingi wa dhambi. Biblia inasema eti dhambi zenu hata kama zingelikuwa nyingi kama rangi nyekundu, ana uwezo akazibadilisha zikawa nyeupe kama vile theluji. Ni jambo moja tu, chukua hatua mtu wa Mungu, acha dhambi, kiri, tubu mbele za Bwana, mrudilie Bwana, na mauti yote iliyoandaliwa kwenye maisha yako itaondolewa. Lakini ukiishi katika maisha ya dhambi, ukiishi katika maisha ya dhambi, utateseka siku nyingi, utapitia vitu vigumu ambavyo havitakusaidia. Watu wengi wanafika kujitia moyo na kusema Mungu wetu achelewe, Mungu wetu akawe, tusubiri wakati wa Mungu. Ni kweli tumeomba, ni kweli tumetoa sadaka, ni kweli tumefunga, ni kweli tumemtumikia Mungu kwa uaminifu, tulikuwa waaminifu kwenye ibada. Tusubiri wakati wa Mungu, Mungu atatenda. Mpendo wangu, unajifariji, unachelewa, acha dhambi. Wewe unamsubiri Bwana, Bwana naye anakusubiri, kwa sababu ameleta neema kwako, akakufundisha ni kipi ambacho uwezo ukamfanya. Ameleta amri 10, akasema tii amri 10 hizo utaishi. Na katika amri 10 hizo, hata ukisoma katika kitabu cha Methali 6:16 hadi 19, utaona vitu ambavyo Mungu amekwambia usitendi. Viko vitu saba ambavyo ni vichafu. Sitakwenda huko zaidi sana ajili ya muda, lakini utapitia maandiko utaona vitu gani ambavyo Bwana amekwambia wache, na utaishi maisha mazuri. Kifo hakitakuwa na nafasi kwenye maisha yako, kwenye vitu vyako, kwa sababu unaishi maisha matakatifu na umeacha dhambi. Wengine wanaona kwa sababu ameomba sana, kwa sababu amefanya vitu vyote na hawajapata majibu, wanaendelea kupitia magumu, wanaendelea kufa, wanaendelea kuteseka, wanakimbilia watumishi na wachungaji eti wawatilie mikono wapate kuwaombea ili Bwana ajibu. Lakini wanasahau wachungaji na watumishi wanaomba, lakini ajibuye ni Mungu. Ajibuye ni nani? Ni Mungu, na anajibu sawasawa na mapenzi yako na hali ya utakatifu ambao unaishi, hali ya kukataa na kufukuza dhambi kwenye maisha yako, kwa sababu anapokuchunguza anaona kweli huyu anaombewa, amekimbilia kanisani kwa watumishi wangu niliowachagua ili wamwombee apate kufunguliwa, apate uponyaji. Anaangalia, anachunguza mwendo wako, anaangalia tabia yako, anaangalia, je, huyu anastahili, hana ushuhuda wa kujibiwa kile ambacho anachokiomba? Anakuta kuna sababu yoyote ya huyo kujibiwa ajili ya dhambi zako. Nimekuja nikwambie mtu wa Mungu, mrudilie Mungu, mrudilie Mungu, mrudilie Mungu, tubu dhambi zako, acha dhambi, ishi maisha matakatifu. Utaona heri, utaona baraka, utaona mafanikio, uzima itakuwa sehemu ya maisha yako. Lakini ukiendelea kuishi katika maisha ya dhambi, vizazi hata vizazi, hata kizazi chako cha nne kitasumbuliwa ajili ya dhambi hiyo ambayo unayoishi. Yuko